Walipokuja kusuggest watu wa India tufanye version ya Na nikwambie tu hii ilikuja baada ya kazi nyingine kufanyika.
India.
Tulikuwa na kazi nyingine ambayo tushaifanya ambayo itakayo itoke, lakini wale wakaipenda Tetema itoke mwanzo, alafu kazi zingine zifuate.
Zifuate baadaye.
Nikaona ni good idea kwa sababu ni wimbo ambao watu wako familiar nao. Alafu kumbuka ukiutoa Indian version wa Colombia wakiona wako familiar nao. Wakongo wakiona, Afrika wakiona, wanaujua.
Wako familiar.
So kwenye akili ya kibiashara ni kitu kizuri sana.
Of course.
Na walivyokuja walikuwa wako willing kwamba bana, project ni hii, wimbo ni wako, unaweza ukautoa. Sasa mimi nitakuwa ni mweu wa mwisho.
Ukatae.
T-Series nawajua vizuri. Nichukue ule wimbo nije niweke kwenye akaunti yangu. Hiyo ni uongo. Yaani kwenye akili ya kibiashara ni uongo.
Ni kweli.
Wako na ni most subscribed channel ilikuwaga kabla ya Mr Beast, nafikiri wao ni wa pili.
Yes, 300 million subscribers.
Yes, na kila muhindi ambaye anafanya Movies ana wish kufanya nao kazi.
Movies.
Watu ambao wameshoot video, Bosco na Manu ambaye ndo cameraman, Bosco director, ndo kafanya kazi na kina Hrithik Roshan, kafanya kazi na Shah Rukh Khan. Ya Zero ya Shah Rukh Khan aloshuti Mama Tetema ndo kashuti yeye. Director.
Wow.
Same director.
Same director, same person. Ni watu ambao wanafanya kazi na Shah Rukh Khan, yani hiyo timu walio ni shoot. Kwa nilikuwa location, kuna muda nikaona kwa kweli Ni Shah Rukh Khan ni mimi kwa sababu ukiangalia kamera zinatofautiana.
kuna tofauti.
Kamera zao ni top. Hata ukiwa location unaona kabisa kwamba hey, what's going on here? Yani Sasa mimi nilifika Mumbai.
Movie.
Hazifikiza Mzava.
Mzava hatari, lakini huku nilifika Mumbai. Sija, nimetua tu hapo hapo wakati tunataka tu connect flight tuende Jodhpur huko Rajasthan ambako ndio tulikuwa tunaenda kushoot. Ni sehemu ambako wanafanya sana movie, kuna maeneo mengi ya kihistoria, kuna yale malocation ya kinyama ya kwenye movies, ndio tulikuwa tunaenda kushoot huko. Kwa hiyo wakati tunaenda sasa tumekaa pale, mimi najua tu niko na ndugu abiria. Lakini tulipokuja kuingia kwenye ndege, tuseme 90% walikuwa ni watu ambao tunaenda kushoot nao, dancers, watu wa makeup, lakini nikashangaa pia kuna watu wa nutrition. Yule Nora yuko na watu wa kuna Usishike biskuti acha.
vyakula.
Haitakiwi. Unapewa kitu, sijui vitu gani anapewa ale kwa sababu mwili wake ukae, nikaona, kwa mna chips mayai.
Oho.
Hakuna kiepe. Kwa maana yake timu nzima karibia watu, Karibia watu 300, I'm telling you.
kila mtu na sekta yake. Dang.
Tumefika kule production ni noma kabisa.